Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na masala yetu mbalimbali katika darasa zetu tunazoziendesha na pia katika Uislamu wetu kiujumla. Linawezekana kujibiwa litajibiwa, na lile lisowezekana tutaendelea kuuliza mpaka tupate jawabu lake. Kwa leo siku yetu ya maswali, kwa wale wenye maswali waliyatafadhal mashkuran, na sehemu ya maandishi kuna ujumbe umetumwa unauliza, baada assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wakasema inasemaje kuhusu mirathi baada ya baba kufariki, na je, sheria inaruhusu wanafamilia kusema au kuamua kwamba tusigawane mirathi, tuendeleze tu kufanya biashara kwa pamoja? Je, madhara yake ni yapi huko mbele? Swali limekuja kwa sura kama hiyo katika upande wa kuandika. Jawabu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ni kama ifuatavyo. Mirathi inajulikana, baba akifa akiwa ameacha watoto na mke na ndugu wa jamaa watamrithi. Kwa baba akifariki itatizamwa kama katika watoto zake wapo watoto wa kike tu, watapewa sehemu 2 ya 3 ya mali, maana watapewa thuluthaini. Mali ile ya yule baba itagawiwa sehemu tatu, sehemu mbili watapewa watoto wa kike yote, ama ile sehemu ya tatu sasa ndio watabakia ndugu wa baba, kwa maana kwamba mama ataingia, baba ataingia wa marehemu, na pia ndugu zake wa kike wa kiume wataingia wa marehemu. Ikiwa yule baba alokufa ameacha watoto miongoni mwao ni wa kiume, ndugu wajue tu salamu alaikum wa alaikum salam, inakuwa hawana chao, kwa sababu watoto wa kiume wanazuia urathi kwa ndugu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni asaba, wao ni watu wa kuchukua kinachobakia baada ya watu wa mafungu. Kwa maana kwamba yule marehemu atakayekufa ameacha baba na mama, watarithi chao, ameacha mke atachukua chake. Inayobakia sasa, kwa kuwa kuna watoto wa kiume, ndiyo itabakia ile mali kwa watoto, watagawanya lidhakari mithlu hadhil unthayain, watagawana kwamba wanawake watapata chini ya mara mbili ya watoto wa kiume. Ndio hivyo. Sasa je, hiyo ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu? Wanayo haki wao kujigawanyia wenyewe? La, hawana haki ya kujigawia wenyewe, watabidi wafuate mfumo uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufuata yale mafungu yaliyowekwa. Kila mmoja katika kurithi ana fungu lake amegaiwa. Kwa mfano, baba ndio amekufa, ameacha mke na watoto, basi mke atapata sehemu ya 8, anapata thumun, sehemu ya 8. Kwa nini? Kwa sababu yule marehemu ana watoto. Kama angekuwa hana watoto angepata sehemu ya 4 ya mali ambayo ni robo. Hivyo ndio ilivyo. Kisha watoto wale watagawanya wao kwa wao kwa kuangalia watoto wa kike watapata chini mara mbili ya watoto wa kiume, na wa kiume watapata zaidi. Na mama akiwepo atapata sehemu ya 6 ya mali ya yule marehemu. Na pia ikiwa Manake kwa kuwa ndugu hawarithi, katika baadhi ya hali zake mama anapata sehemu ya tatu ya ile mali, itagawanywa sehemu atapata, na baba naye atapata sehemu ya sita. Mama ndo mara nyingi anakuwa na sehemu ya tatu, anakuwa sehemu ya sita, inategemea situation ya yule marehemu aliyokufa. Hivi ndio watakuwa wagawanye, haitakiwi kitu kingine. Hiyo pati ya pili ya swali liloulizwa. Pati ya tatu, je, wakiwa hawajagawanya wakasema hivi, sisi bwana tuendelee tu kufanya biashara kama alivyoiacha baba yetu, kaacha maduka, majumba ya kibiashara, kwa hiyo tuache tuiendelee. Sawa, lakini ijulikane kwamba mali lazima igaiwe. Ima mtagawa ile physically ya kugawanya, au mtagawa aksata, au mtagawa zile asilimia za mali, lakini lazima mali igaiwe. Hakuna suala kwamba mali isigaiwe. Kutokugaiwa mali ndio kunaleta magongano na mifarakano huko mbele, hasa familia ambazo zenye kujiweza. Anapokufa mzee tu wanasema basi, sasa sisi unakuwa na emotion kwamba sisi tumelelewa pamoja pamoja na mzee wetu, wacha tukae pamoja pamoja. Alhamdulillah, siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, lakini huko mbele kutakuja conflict, kwa sababu wale watu waliobakia nao na watoto wanazaa. Sasa wale watoto wanakuja kuwa tena huko, migogoro inaanza. Inachotakiwa akishakufa marehemu, mali igaiwe. Haifai kutoacha mali bila kugaiwa, kwa sababu tunavyojua kuna khamsa huquq tataallaq bi'aini tarika, kwamba kuna haki tano zinaambatana na ile aini ya tarika, yani mali iliyoachwa. Sehemu nne maarufu, ya tano ndo hao wagaiwe, lazima wagaiwe, ambayo sehemu ya kwanza ni haqullah. Kama kuna deni la Mwenyezi Mungu, mfano mtu alikuwa na uwezo hajaenda hija, na uwezo hajatoa zaka hiyo. Kisha kuna haqul adami, azitoe. Kuna duyunul mursala, kuna madeni yale ambayo yeye mwenyewe alichukua chukua tu kwa namna yake. Kama kuna haki ya binadamu manake itekelezwe. Kwa mfano kuna kisasi, kuna nini, kuna kutoa hiyo dia na mali, mambo kama namna hiyo. Labda alikuwa na kesi, ile kesi itasimama vipi katika haki pia za adami. Alafu kuna haki waratha, nini, wasia. Wasia alihusia kitu katika mali yake, lakini wasia aliokuwa nayo idhni ya yule mwenye mali aliyokufa, wasia inatekelezwa katika sehemu ya tatu tu, thuluthi ya mali yake tu. Ziada ya hapo warithi waridhie, wakiridhia atatoa kama ni nusu ya mali au zaidi ya hapo, lakini kama wajaridhia, mwisho ni theluthi tu, yani sehemu tatu ya mali alizoziacha, hiyo lazima itolewe. Pia muanu tajhiz lilmayiti, gharama. Haki ya nne ni ile gharama ya mayiti kuzikwa, lazima itolewe katika ainu tarika. Baada ya hapo mali inagawiwa kwa waratha, lazima wagawiwe waratha. Kutogawa mirathi ndio matatizo yanazuka. Tumesema unaweza ukagawa kwa ain zilizopatikana, ayani zilizopatikana, au ukagawa kwa percentage. Kwa bwana, sisi biashara za mzee ziwache zi function, ziwache ziendelee, majumba yake, maduka yake, lakini kutokana na kanuni ya Uislamu, wewe yako ni 1 ya 6. Kwa hiyo tunapiga hesabu bwana, mali zake zote bwana mzee ni bilioni labda 12. Kwa hiyo bwana wewe sehemu ya 6 ya bilioni 12 utakuwa unapata bilioni 2. Nataja kiwango kikubwa kwa sababu wale wenye mali kubwa ndio wana matatizo ya kugombana. Ama hizi kidogo kidogo, alhamdulillah, watu inakuwa sahali, nyumba moja si mbili, anamalizika kawaida. Lakini wale wenye mali nyingi wanapokuwa hawagawani, zile kisti hazijulikani, ndio baadaye inakuja matatizo. Kisha kuja watoto, wajukuu, inakuja tena ugomvi, mawasama, wanapelekana mahakamani wakati mambo hayahitajiki. Kwa hiyo iwe hivyo kadri ya kiwango kile sawa. Wewe bwana bi mkubwa, wewe bwana unapata sehemu ya 8. Haya, kwenye bilioni zako 12 utakuwa unapata milioni 500 au kadha au kadha, namna hiyo. Kila biashara inapokwenda tumefika katika hali ya Faida ya mauzo, watu wanachukua haki zao na mali inaendelea, lakini lazima igaiwe. Kuacha kugaiwa si sahihi na ndiyo matatizo. Ukiacha kufanya aliyotaka Mwenyezi Mungu, takun fitnatun wa fasadun kabir. Allahu ta'ala a'lam.